Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa KARIAKOO, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sawa. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa KARIAKOO. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani. Tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunavyoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9 900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa, wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi kwa wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule KARIAKOO. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie, na ambaye hajachangia naomba endelea kuchangia. Ndani ya dakika 20 tumepata milioni 17, na mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Yeah, so huo ndo ujumbe wa Niffer kuhusiana na hilo sakata. Ameeleza hapo kila kitu, lakini pia akaweka hapo namba kuhusiana na kiasi. Ameweka namba kwa mfano hapa, ameweka pia kwenye caption, amesema kwamba naomba muhitaji Voda, naomba tuwatagi Voda, naomba kwa sasa hivi tutumie hii lipa namba ya Tigo Pesa inaweza kupokea mpaka milioni 50. Milioni 5 tayari nimeshaenda kununua vitu, keshi ipo milioni 16 na laki 4. Alafu akaeleza kwamba bado mnaweza lipia kwa lipa namba hiyo ambayo ameitaja hapo Niffer mwenyewe, na pia vile vile ametaja na ameweka hapo na namba ya Tigo Pesa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba kwa mujibu wa Niffer ameeleza kwamba alikuwa anachangisha pesa ni nyingi na alikuwa anafanya hivyo kwa lengo la kununua maji, maziwa, maski, gloves kwa ajili ya wale watu ambao kule wanasaidia kwenye vile vitu vya kuchang, kwenye ile issue ya kuokoa watu ambao wamekwama kule KARIAKOO. Nadhani unaelewa kabisa kwamba tokea siku ya jana kulikuwa kuna janga limetokea na ni janga zito kwelikweli, ukizingatia kwamba mambo yamekuwa ni magumu kutokana na kwamba tokea gorofa lilivyodondoka inatakiwa itumike akili nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaokoa watu bila kuongeza maafa kwa lile gorofa kuendelea kushuka na kukandamiza watu ambao wamekwama kule chini. Kwa hiyo ndio maana unaona kama vile zoezi linachukua muda mrefu, ni kwamba wanafanya hili zoezi kwa umakini wa hali ya juu, sio kwa kufanya haraka haraka, kwa sababu maafa yanaweza yakawa mazito na kupelekea jengo kushuka au kuendelea kubomoka na kutitia likawakandamiza watu. Kwa hiyo kutokana na muda unavyozidi kwenda, basi kuna mahitaji hayo ya maji, glukosi, unajua watu chakula, maziwa, unajua vumbi kule sio la kawaida na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio ilikuwa sababu ya Niffer kuweka huo ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hapa kuna watu wamekuja wamesema kwamba bwana, huyu dada sio ana moyo ila pia ana upendo, hajawahi kufanya jambo lake likafeli. Kwa mtu amekuja kumpongeza hivyo Niffer. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hili janga likiisha dada Niffer, tuanze kuchanga hela tulipe deni la serikali, tuipunguzie serikali yetu kazi. Ameandika hivyo kwamba Niffer ameonekana ni mchangishaji mzuri. Kwa hivyo basi kama hili janga la KARIAKOO likiisha, basi tuchangishe tena pesa kwa ajili ya serikali. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ni kweli kabisa, maana nimetuma hapa pesa, nimetuma laki hapa lakini naona imerudi tena kwangu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu anaitwa Dimas ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huyu dada ana kitu ambacho si kila mtu atakuwa nacho. Mungu akusimamie kila siku.
Umeona bwana eh? Mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana Niffer gombea nafasi serikalini. Kwa sababu hongera sana dada Niffer, unapambana kwa kweli. Kwa mtu hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli sikieni swala la msingi kwa dada hapo Voda, mje msikilize. Kwa hiyo watu hapa kwa kifupi ni kwamba watu wamekuja kusupport movement ya Niffer kwenye swala la kuchangia na wamehitaji Voda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Voda wanaweza kuendelea kutoa michango wanaweza kuendelea kutoa michango kwa Niffer. Umeona eh? Sorry, yani Voda wanatakiwa waongeze kidogo kiwango kwa laini hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarahisisha zaidi zoezi hilo la kuchangisha pesa hizo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna watu hapa wameandika kwamba mashallah, una moyo mzuri sana na una upendo, Allah azidi kukufungulia riziki zako zaidi na zaidi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu Niffer, unajua kupambana na kupambania wengine. Umeona bwana eh? Haya, mtu mwingine anasema bwana, wa Tanzania tunapendana mno, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa mtu anasema bwana, you have my vote when you decide to run for any political leadership. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Niffer iwapo siku yoyote ile akiamua kugombea nafasi yoyote ile katika serikalini au kati ya uongozi, basi huyu yeye amesema kabisa kwamba kura yake anayo. Umeona bwana. Haya, mtu mwingine hapa amekuja ameweka ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa ameandika kwamba bwana Voda nao pia inatakiwa wachangie kwa sababu pia na pia watoe pesa kwa ajili ya shukurani kwa sababu Niffer amewapromoti. Wadau wamekuja kuandika hivyo bwana. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hongera sana, Mungu awabariki wewe na Juma, mmepambania sana ili swala, mashallah. Umeona bwana. Kwa hiyo watu ni kwamba wamekuja kusupport kile ambacho Niffer anafanya. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, wasanii mnatuangusha, mbona mmenyamaza kuhusiana na swala hili? Umeona? Oh, wasanii wamejitahidi bwana. Kuna baadhi ya wasanii wamejitokeza mpaka kule KARIAKOO, tumewaona wasanii pia walikuwepo kwa ajili tu ya kuonyesha hamasa, kuonyesha support, kuwapa watu nguvu, kuwapa watu moyo. Kwa hiyo wasanii sio kwamba wametuangusha, na wenyewe nao pia wamejituma kwa kiasi fulani. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba we bwana, mko wapi Voda? Njooni msikie kilio chetu huku tafadhali. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kama itawezekana hiyo hela hamishia kwenye akaunti yako ya benki alafu ndo ukaitoe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili jambo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.